Cha habari ambacho umeona mtandaoni. Hii ni gazeti limepostiwa, ina maana kwa kama ana kiti mamu alishindwa kunitafuta mimi Mheshimiwa Mashimo, kuna moja mbili tatu, kwamba umekuwa ni mtu ambaye mwenye elimu ya hali ya juu, tayari unaweza wa kuhariri habari, kuchunguza taarifa na kubalance habari ili kujua ukweli. Nasema hivi, huyu Ally Kamwe ana utindio wa ubongo na mawazo yake na akili zake zipo kwenye nini? Zipo kwenye pua. Ni mpuuzi sana huyu. Walipaswa waniulize mimi mwaka huu kwenye mechi ya Yanga hii ya kucheza Yanga na sina timu gani ya Nigeria, sijatoa unabii kwamba Yanga nafungwa na Rivers, sijatoa unabii kwamba nafungwa nje ndani. Walichofanya, wameingia kwenye YouTube. Hii hapa ni unabii ambao Yanga niliwatabiria mwaka jana na mwaka juzi kwamba watafungwa wapi? Nigeria, na wakafungwa kweli kweli, baada ya kuwapelekea barua za mwaliko kama unavyoona. Na hapa nahojiwa na chombo cha nini cha
Matukio mengi.
Wasafi Media, ndo alinihoji nyumbani kwangu, kilipo ambao pia Haji Manara amesambaza. Ngoja kwanza twende taratibu, ngoja kwanza leo niwanyoshe kwanza, wanyoke kwanza waelewe. Haji Manara, Haji na Mwakyembe nitamjibu hapa hapa Mwakyembe, maana pia ameposti na katika vitu ambavyo kama ni akaunti yake leo nitamjibu. Twende kwanza hapa, hii niweke mambo sawa. Mnaona hii clip, Haji Manara anayejiita msemaji wa Yanga ndo ameposti hii clip.
Yanga watafungwa na Nigeria na watafungwa
No?
na Yanga
Atajua na ndugu zake. Umeona? Hii kauli nilizungumza mwaka jana, na hapa nilikuwa nahojiwa na chombo cha nani? Cha Wasafi Media nyumbani kwangu. Mimi ni brandi kuliko Manara, mimi ni brandi kuliko Ally Kamwe. Hii kauli hii nilisema mimi mwaka jana, wakati Yanga tarehe 25 mwezi wa 4 walikuwa na mechi wapi? Nigeria. Baada ya kuandaa mkesha wa kuiombea Yanga na Simba, na Simba ilicheza TP Mazembe hapa, nikasema hivi, nje wanapigwa, Yanga watapigwa Nigeria na Simba atapigwa wapi? Atapigwa hapa Dar es Salaam. Nilisema mimi unabii huu nilisema mimi, na nikihojiwa na chombo cha Wasafi nyumbani kwangu kwenye mjengo wangu mimi, ili mjue ni ukweli. Hii habari ndio maana amechukua wakafuta zile logo za nini za Wasafi. So maana amefuta, wameweka bango na hapa juu wakaandika logo zingine, wakafunika zile logo za nini, zile logo za nini za media iliyo ni hoji. Twende YouTube, ni hapa,
Mchungaji amekuwa akiyasema na yanakuwa, lakini
hii hapa, mwaka mmoja uliopita. Come on, angalia tarehe 1 years ago, mtajua wenyewe. Hii hapa, mwaka mmoja uliopita nilitabiri baada ya Yanga kuandikia barua Yanga na Simba ya kwenda kwenye mkesha ili wafuzu, ili wafike nusu finali, ili wachukue kombe la Afrika.
inatutaka
Wakanikatalia. Hii hapa. Kwa hivyo nikatalia, nikatangaza laana kwamba Yanga wamelaniwa kwa ukataa mwaliko wangu, hivyo hawatashinda Nigeria, watafungwa na Simba watafungwa,
Alafu akashindwa kufanya
na Simba wakafungwa TP Mazembe. Asimame sasa Manara mwenye akili ambazo zipo kwenye kwapa ili anijibu.
kama watu
Manara akili zake zipo kwenye kwapa, ndio maana amefungiwa. Na amesema laana gani? Mimi ndiye ambaye nilitoa unabii wa Haji Manara kufukuzwa Simba. Anajua mimi nikatoa unabii yeye na mke wa kukimbia na mwanamke. Yule mwanamke alimkimbia kwa ajili ya unabii wangu mimi.
Uliwasilisha barua kwa dispatch
Haji Manara ajenge hoja, niambie sio kweli. Sasa Haji Manara unajua moto wangu, mimi ni baba yake. Lazima elewe mimi ndo baba yake kiroho. Mimi ndo nabii kwenye mambo ya michezo, nikitabiri nimetabiri. Hii hapa kilipo waandishi wa habari. Mwaka mmoja ni nzima walichofanya, wamekata kilipo wakaanza kuisambaza. Hii hapa. Hii hapa. Nahojiwa na kituo cha Wasafi Media hichi hapa jamani. Mwezi nguo nyekundu hapa na matawi ya mti ule wa mnazi huyo hapo. Huyo niliovaa pale mwaka mmoja uliopita. Simba unaona? Na aligongwa Simba. Mnakata? Simba aligongwa hapa. Simba alicheza Jumapili akagongwa. Na Yanga wakacheza Jumapili wapi? Jumamosi kule akagongwa. Unabii wangu katimia. Sasa leo ndo nimejua kwamba Yanga wameweka afisa habari, si kiongozi wa afisa habari si na nani ambaye akili zake zimo kwenye pua. Ali Kamwe ni viongozi wa puuzi. Kwa wapuuzi na wapuuzi wamekutana. Haji Manara posti kilipo, Ali Kamwe kaposti gazeti. Yaani ng'ombe kwa ng'ombe amekutana. Wanapotosha unabii wangu. Na sikutabiri mabaya. Tarehe 15 ya mwezi wa 4 nikatoa unabii pale stendi kwamba Yanga itashinda. Melavuli itashinda. Lakini tarehe 16 kwa mechi ya Simba na Yanga natangaza msiba ya kwamba Simba atashinda goli 2. Alafu kuna msiba wa washabiki utatokea. Mashabiki wa nini? Wa Yanga. Na nikiwa tarehe 16 waligongwa, kongo, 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 kongo. Waligongwa kweli kweli. Unabii ukatimia. Mbona mkunitukana? Unabii ulitimia. Na msiba ulitokea. Vyombo vyetu vya habari vilitangaza msiba huo. Shabiki wa Yanga kufa kwa pressure. Baada ya Yanga kugongwa nani? Kugongwa na Simba. By the way, nikazungumza Yanga ikicheza tarehe inayogawanyika lazima afungwe. Nimesikia sasa, leo ndo nitawatabiria Yanga. Si mna marudiano? Si mna marudiano? Lakini mimi ni Mtanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akaonyesha moyo wa kusapoti michezo. Na mimi nimekuwa mtu namba 1 Tanzania wa kuhamasisha hivi, kama Yanga inacheza na timu ya nje, mashabiki wa Simba tujitokeze kwa wingi na timu zingine kufanyaje? Kushangilia timu ya Yanga. Na kama Simba inacheza na timu ya nje, mashabiki wa Yanga wote wajitokeze kuipa company, kuishangilia timu ya nini? Timu ya Simba. Leo hii nawezaje? Na Yanga bahati nzuri ilitamkiwa neno la unabii na nabii mkuu Mheshimiwa John David, nakumbuka ilitamkiwa kufanya vizuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Akili 5000 ndo alijitokeza pale madhabahuni ikabarikiwa. Sasa mimi nawezaje kwenda kinyume na neno la nabii mkuu? Nawezaje? Hata kama unabii naona kwamba Yanga anapigwa na timu ya nje, siwezi nikasema ili kutokuwapa hofu nini wachezaji wetu. Mimi ni mzalendo kwenye nchi hii, na mimi bahati nzuri niwaambieni ukweli, mimi ni mwana Yanga damu damu kabisa. Mimi ni shabiki wa Yanga toka nimezaliwa, lakini bali Mungu alivyoniita nikajitenga mambo ya mpira. Ndio maana natoa unabii kwa timu zote. Sasa Haji Manara huyu ana stress ya ukimbiwa na mwanamke, ana stress. Na niombe familia ya Haji Manara, familia ya Haji Manara, hakikisheni mnampa ulinzi au mfungie GPS mkononi.
Sababu ana stress chua, maumivu ya kuachwa ni makubwa. Muda mwingi unawaza tu yale mapenzi, yale mahaba uliopewa ulikuwa unapewa kule. Aliingia kwenye mikono ya binti Kisukuma, utatokaje? Lazima kiliruke. Ndio maana leo ameingia kwenye mtandao wa kijamii, hasa mimi ni kuku. Sawa sawa, unajua sifa kuku wewe? Wanyama wote wanamwogopa nani? Tai. Lakini kuku haogopi nini? Haogopi tai. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, naomba sana mumsamehe. Ndio maana kwenye ukurasa wa Yanga sijaona huo ujinga umepostiwa. Kwa nini? Niwapongeze wanaoongoza akaunti ya Yanga, wana akili. Akaunti ya Yanga wana akili. Ngoja uone. Wanaoongoza akaunti ya Yanga wana akili, kwa sababu hawajaposti ujinga wote jua kunikashifu mimi. Na kama wangeliposti ujinga kama hivyo posti wale wajinga wawili Ali Kamwe na Haji Manara, leo nilikuwa nawapa unabii wa kutosheleza. Lakini tu niwaambie hivi, kwenye marudiano, msipoleta sadaka mkononi mwangu, umeelewa, mnakwenda na maji. Ushindi wa Simba na Yanga uko mkononi mwangu. Mimi naziombea, nazililia Simba na Yanga usiku na mchana, naziombea, naziombea sana. Leo anasimama mbweha wawili, mbweha wa kwanza Ali Kamwe, mbweha wa pili Haji Manara, anaongea ujinga. Wapi nimetoa unabii kwamba Yanga inafungwa Nigeria? Wapi na lini? Kwenye hapa mnaona hoja na chombo cha habari. Kwa nini chombo cha habari hiki msikifuate? Wameficha logo ya Wasafi kwenye clip. Wameficha logo ya Wasafi Media, wameficha, wameiondoa, wakiweka makaratasi pale. Nataka niwaambie Haji Manara, mimi ni babako tu. Ali Kamwe umeingia mti mbaya sana. Na mtu mwingine ambaye nimweleze anaitwa na watu wanne. Mtu wa pili, wa tatu anaitwa Bili nani, Bili nani? Bili Naz. Nini Bili Naz? Huyu mume wa Nandy. Huyu amecomment pale kunivunjia heshima. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni nabii. Nataka nimuonyeshe tu. Kwanza ajue kwamba anaishi mjini kwa nguvu ya Nandy, sio nguvu yake. Nampa tu aelewe hilo. Amefungua duka la simu kwa mtaji wa kupewa na mwanamke Nandy. Ilo alijue. Unapofikia hatua kumjaji mtumishi wa Mungu na kwa maneno mazito kwenye mtandao, wewe unatafakari. Mimi ndio mtu ambaye kwanza niliwapongeza kwenye ndoa yao. Umeelewa vizuri? Nampongeza mtu mmoja wa Yanga, mwenyekiti wa Yanga. Alikuwa mwenyekiti wa watoto Mwanza, anaitwa Waziri Gao. Huyu hapa. Huyu bwana kila akiona jambo anakupigia simu, mchungaji, hebu niambie. Hata kwenye mchezo ule huyu ndo alitoa fedha. Mwenye aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga anaitwa Waziri Gao, na ni Muislamu sio Mkristo, na ndo akatuma fedha akasema, mchungaji, mimi natuma ubani kwa ajili ya timu yangu Yanga kule fanya vizuri. Nikamwambia ina shida. Baada hapo tena nikapata pesa nyingine kutoka kwa dada moja anaitwa Lecho, mwanamuziki yuko Japan, naye akanitumia fedha, hasa mcha sadaka yangu hii kwa ajili ya timu yangu ya nini ya Yanga kule Nigeria kufanya vizuri, ngoja tunaenda hewani. Lakini leo mtu anasimama unako
Mashimo, kabla hujaenda hewani, ndoa ya Billnass na Nandy lakini sasa hivi unaionaje au unaiongeleaje?
nitakuja huko.
Nataka nimwonyeshe unabii ambaye ni nabii. Na nitamwambia jana siku alikuwa nini nyumbani kwake? Na lingia na kama ila haja nyumbani kwake. Ukimwambia, ukimtukana nabii unapata shida. Ngoja kwanza nimpigie huyo hapa. Twende hewani vizuri muone. Nampigia mtu mmoja anaitwa Waziri Gao aliyekuwa mwenyekiti watoto. Sijui mimi sijui mambo ya mpira. Unajua mimi ni mpenzi, mimi sijui majina ya watu wa mpira. Halo. Safi, habari ya kazi ndugu yangu? Njema bwana, unaendeleaje? Uliona ushindi wa Nigeria? Eh?
Weka loudspeaker.
Na iko ni speaker hapa. Sasa niko na waandishi wa habari hapa. Nimekupigia live wasikie. Nimeambia huyu anaitwa Waziri Gao. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa Yanga Toto wapi Mwanza? Toto Afrika si Mwanza. Toto Afrika Mwanza. Huyu ndiye aliyetuma sadaka ya ubani.
Mweka loudspeaker na.
Hii hapa jamani, hii hapa ilikuwa ni speaker. Hello? Huyu ndiye aliyetuma hela ya ubani. Sasa wafu ni Muislamu. Lakini yeye kwa mambo yeye anamwamini Mungu. Asema mchungaji, hela ya ubani hii Yanga ni timu yangu. Baba, hukutuma hela. Sasa huyu ndiye aliyetuma pesa, anaitwa Waziri Gao. Huyu hapa. Sasa hawa wanasambaza nini? Huyu ndiye baada ya kutuma pesa huyu dada mwingine kwa dada mmoja kwa Japan, naye ni mpenzi, ni mwanachama wa Yanga, anaitwa Lecho Yeto nani sijui, nitamwangalia hapa. Akatuma 1.5 milioni. Asema mchungaji, kama mara kwanza ninakuamini, ninaitolea Yanga sadaka yangu hii. Leo huyu mtu huyu anaitwa nani Ally Kamwe Haji Manara wananitukana mimi. Ndio. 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 Mihemko ya vijana ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa, ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Wasipohamasisha ina maana kazi yao haikai.
Ah, sawa mkuu.
Na Ally Kamwe asiposema basi sio msemaji.
Sawa. Sasa kitu ambacho mimi kimenikera, kilipo inayotembea kwenye mtandao wa kijamii ni ile ambayo mwaka jana baada ya kuandikia barua timu ya Simba na Yanga kuwaita kwenye maombi, wakataa kuja. Nilikodi ukumbi, nikalipa gharama kwa ajili ya mkesha kuwaombea wao ili wafanye vyema. Walilikataa, walivyokataa ndio baada hapo nikaanza sasa nikatamka maneno kwamba sababu mmekataa basi mmelaniwa. Kwa hiyo Yanga itafungwa Nigeria na Simba itafungwa wapi? Hapa Tanzania na TP Mazembe, na wakafungwa. Hata kilipo hiyo sasa leo ndo naitumia mimi kunitukana kweli.
Sasa ndio maana nikasema kwamba binadamu hawapo sawa. Naomba uwasamehe sana na waombea msamaha mimi binafsi yangu.
Ndio.
Na wewe kwa sababu ni mtu wa imani, ni mtu wa Mungu.
Ndio.
Ubaki na imani yako, kwa sababu ingekuwa wewe ni katika watu wa malumbano.
Ndio.
Kuna watu duniani wameshakutukana mpaka Mungu. Wapo hao, utafanyaje? Kuna mtu mmoja kaunda kanisa la watu wasile wasinywe mpaka wafe huko. Hawa ni binadamu.
Na tumeona kweli.
Lichukulie kama ni jambo limetokea
Basi ndugu yangu, mimi nikushukuru sana.
na limeisha hilo.
Ya, sababu nilitamani tu watu waelewe kwamba watu wasitukane. Kuna watu wanaipenda Yanga dam dam. Huyu ndiye Waziri Gao aliyetoa fedha ya ubani, sadaka ubani, ili Yanga ifanye vyema nifike ilipofika. Nikipiga mahesabu pesa kwa huyu ni zaidi ya milioni 6.
Na watu wote wa Yanga wanajua kwamba mimi kwa kuipenda Yanga
Milioni 6 huyu Waziri Gao huyu nilikuwa simjui, yeye ananipigia simu. Huyu zaidi ya milioni 6 ametoa ili Yanga ifanyaje, Yanga iende vizuri.
sawa,
Huyu
ni kweli kabisa.
na mwezi wa pili huyu dada, asante sana ndugu yangu, barikiwa sana. Kuna watu wanaipenda Yanga. Mwingine anaitwa Lecho Nangwa, ni mwanamuziki yupo Japani, anaitwa Lecho Nangwa, akatoa milioni 3. Alafu juzi akatoa milioni 1.5 kwamba mchungaji nakuamini. Sasa huyo Haji Manara anafungua domo lake kama la punda. Wow, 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 wow. Unanitukana mimi? Who are you by the way? Mimi ni brandi. Brandi yangu ni zaidi ya Haji Manara. Brandi yangu ni zaidi ya nani? Ya Ally Kamwe. Yani Haji Manara brandi yake na Ally Kamwe brandi yake wakichanga kwa pamoja hata robo kwangu hazifiki. Mimi najulikana mpaka mbinguni. Mpaka mbinguni malaika, makerubi, maserafi wanajua Tanzania yuko jembe. Sasa ambao wanajulikana kwenye makasino tu ndio wanapiga kelele. Mimi ni mchungaji wa taifa. Sasa basi, Waziri Gao hapa kawaombea msamaha, lakini wasipoleta sadaka mkononi mwangu, mela vizuri, mkononi mwangu, waje tu na sadaka ya huruma, ya upendo, ya upendo. Hata shilingi 10,000 aniletee tu Haji Manara na Ally Kamwe, kila mmoja na ya kwake, ndio ushindi wao kwenye marudiano. Wasipofanya hivyo wataoga mvua. Mela vizuri, wataoga mvua. Ngapi? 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 Unaona mkono huu? Umeona huu? Hizi goli 5 hizi. Si goli 5 hizi. Goli ngapi hizi? Kama wamesimama vile. Kama wamesimama vile. Lakini goli zangu mimi kwao ambazo naziona waziwazi. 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 Zile zile mbili. Alafu na penalty. Lakini by the way, zingine za nyongeza. Sasa mimi sitaki hayo. Yanga ni timu yangu, mimi ni Mtanzania. Lazima nionyeshe mapenzi. Lakini hawa ndio vioo vya Yanga. Ally Kamwe, Haji Manara, hawa ndio vioo vya Yanga. Kwa nani tukane? Kilipu ya mwaka jana. Mimi ndio tabiri kweli. Yakawakuta wakaoga mvua. Hu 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 hu. Lakini leo wanaleta mambo ya ajabu ajabu. Why? Naomba niseme jambo moja na mnielewe. Nani anaitwa? Billnass. Nilikuwa namheshimu sana kama kijana mtulivu na mwenye akili, lakini amecomment upumbavu kwa ajili yangu. Sasa kama jinsi ambavyo mimi nimeghadhabika moyoni, ndivyo ndoa yake inavyokwenda kughadhabika. Mela vizuri, nirudia vizuri. Niliwapenda na niliwatetea kwenye ile ndoa yao, Nandy akiwa mjamzito, watu wanaongea sana. Hata juzi Mtoto tujuze Nandi wamemchokoza, wanamliza machozi. Alafu mwanaume kwa upumbavu wake anaingia Instagram kunijibu mimi, kunitukana mimi. Baada ya mbembeleze mke wake. Mwanamke mzuri, mtoto anayejiheshimu, mwenye mapenzi mema, lakini huyo jamaa yuko Instagram anapambana na mchungaji Mashimo. Nimpongeze Harmonize. Harmonize alicomment. Harmonize alicomment Baraka. Harmonize alicomment emoji ya kucheka. Sasa ya kucheka haijulikani. Anawacheka wale walioposti au anamcheka mchungaji Mashimo au amefurahishwa. Au amefurahishwa. Kwa hiyo jambo hili mimi nimeliona huko. Na kwa kuwa nimeliona huko sina comment zaidi yake, lakini nataka nimwambie ni mtoto mdogo sana. Atunze ndoa yake, aache ujinga ujinga. Nani anaitwa siwi? Binasi mtoto mdogo sana kwangu. Hapa anaongea hapo kwenye mtandao wa kijamii. Sasa leo ameumbuka sasa. Leo amefanyaje? Leo sasa ameumbuka hapo. Kipu kama jana una comment. Nimpongeze Kitale. Kitale naye comment yake haikuwa na shida sana kwangu. Pia Mungu ambariki. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa nani? Juma Lokole. Huyu Juma Lokole mwenyewe mshamjua. Kishaharibikiwa, kishaharibiwa. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, unajua Juma Lokole sema moja alivyo. Juma Lokole kishasirika. Ameshasirika. Juma Lokole ameshasirika. Huyu ni mgonjwa. Huyu ndo maana anaongea ovyo ovyo mitandao ya kijamii. Na nilimuonya. Eti hapa upostiwa, mimi ni brandi. Mimi ni brandi. Brandi yangu haifani na Juma Lokole. Brandi yangu haiwezi ikalinganishwa na Juma Lokole. Mwanaume gani yule? Unatembea na chupi barabarani. Unarekodi umevaa chupi. Kama sio roho ya ushoga kitu gani ndani yake? Naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona juzi kuna watu wamekamatwa hospitali ya Muhimbili imepewa muda kuwapima kama ni wazima. Vipi Juma Lokole bosi wako, mbona urekodi? Mbona urekodi? Ni ndugu yako na Juma Lokole. Na muona iomba serikali imkamate na Juma Lokole naye akapimwe. Na kuna akapimwe kama yuko salama. Mwanaume kuonekana umevaa chupi, unapiga so pants, umevaa boxer, alafu kisha unafanyaje? Unaanza kuitoa kwenye mitandao ya kijamii. Je, amekamilika huyo? Matendo ya Juma Lokole yananifanya nijue kwamba sio riziki, tabia zake zile. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa nani? Solo Seng. Akasema mtoto huyo vipi? Mtoto ashikiki, mtoto sio riziki. Kata, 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 kata. Kwa hiyo nimwambie tena, akisikia jina la Mashimo Juma Lokole akae mita 200. Mimi sio saizi yake. Mimi sio saizi yake. Na juzi kwenye birthday yake nikatumia zawadi. Naelewa? Nikitaka namna kumfanya ili amgeukie Mungu, aache na ujinga wake. Juma Lokole ni nani kwenye maisha yangu mimi? Anaweza kafanya nini? Lazima awe na discipline, lazima ajiheshimu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nipende kusema kwamba Yanga naipenda. Vipi? Mbona nimesema Yanga naipenda umekata simu? Wewe ni mwana Simba?
Ndio, ni mwana Simba.
Yanga mimi naipenda, Simba naipenda. Mimi ni mchungaji wa taifa. Na nimetangaza unabii nitakao utabiri wa Yanga kufungwa au Simba kufungwa ni mchezo wa ndani, sio michezo ya nje. Michezo ya nje ninaungana na Watanzania wote kuiombea mema Yanga, kuiombea mema Simba. Huo ndio Utanzania, huo ndio upendo, hiyo ndio furaha ya nchi zingine. Mimi naipenda Yanga, naiheshimu Yanga, Na viongozi wake. Lakini hawa mbweha, mimi sio type yao. Mimi jeshi la mtu mmoja, alafu ni mtumishi wa Mungu na ni mtu wa maono, na maono yote hapa nimeelezea, na lolote ambalo nimetamka hapa ni kwa sababu ya maono. Amuulize Mashimo, habari ni ya kweli? Namba zangu ziko kwenye mtandao huko. Narudia tena, mimi brandi yangu ni kubwa kuliko ya Haji Manara, Ali Kamwe na ule mpumbavu nani ule anamta nani huyo Juma Lokole. Hata huyu Billnass hana brand ya kunishinda mimi. Yana brand ya Nandy.